Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good yani. Yes, kama kawaida yetu sisi, kawaida yetu ni kuletea the story yani ambazo zinazidi kufanya vizuri na kujuza ewa ili uendelee kuenjoy kabisa na kuhappy. Yes, katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezea mezani ya kuhusiana na mwanamuziki Harmonize pamoja na mpenzi wake na sio mwingine tena Posh Queen. Yes, katika story ambazo zimezidi kutrend bwana ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Posh Queen. Harmonize pamoja na Posh Queen walianza mahusiano ya kimapenzi tangu mwaka 2017. So ni kitambo kabisa, ni watu wengi wamekuwa kizani kwamba labda watu hao wawili wameanza mahusiano mwaka huu au mwaka jana au wameanza hivi karibuni. So no no no, yani watu hawa bwana wameanza mahusiano muda mrefu. So hata DJ wa Harmonize yeye alikuwa hajui kama Harmonize alikuwa na date na Posh Queen. Kumbe inawezekana walikuwa na date chini chini hivi, lakini hata DJ wake na Harmonize alikuwa hajui chochote. Kumbe mahusiano yao yameanza kitambo sana, ni tangia mwaka 2017. Baada ya mrembo huyo Posh Queen kushare picha ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza ujumbe huu, ameandika hivi, nitaenda kunukuu maneno ambayo ameweza kuandika hapo Posh Queen: "Adamu wangu mimi hapa", akaweka na kialama fulani hivi cha kucheka yani, halafu akaandika Harmonize alipita na kuacha comment. Alafu baada ya kuweka kialama cha kucheka hicho, Harmonize alipita na kuacha comment hii: "Sio tu nitaenda kunukuu, sio tu damu hata figo na kutolea Eva mwaka 2017, now we here what a history to tell Nova Zoo Konde they must be patent." Hayo ndo maneno ambayo ameweza kuandika Harmonize hapo kabisa, ambaye naye ametoa comment yake hapo, alafu kisha kaandika ujumbe huo. So kumbe watu hawa bwana, mahusiano yao yameanza kitambo sana, wala sio sasa hivi, hawajaanza leo, hawajaanza mwaka jana, wala hawajaanza mwaka juzi. Yani hawa mahusiano yao ni ya kitambo sana. So watu wengi walikuwa hawajui, lakini wao wenyewe ndio wameweza kuamua kuweka live, kuweka wazi jinsi mahusiano yao yalivyokuwa watu hawa wawili, licha kwamba Posh Queen alikuwa kideti mtu wake alikuwa ni DJ wa Harmonize, alikuwa anatoka naye, walikuwa na mahusiano muda mrefu tu, lakini DJ huyu hakuwa anajua chochote. Kumbe watu hawa bwana walikuwa na date tu kimya kimya yani, maana kama ni mwaka 2017 ni kitambo sana, ni muda mrefu, mpaka sasa hivi mwaka 2024 ni muda mrefu. Kumbe walikuwa na date tu kisirisiri, lakini hawakutaka kuweka wazi, lakini sasa hivi ndio hivyo wameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wao wana date. Hatimaye sasa hivi wanajionyesha, tunaona kabisa hapo Posh Queen kwanza ameweza kumposti leo tena kamposti Harmonize kwenye page yake ya Insta story, amemposti na kusema ujumbe, akaandika ujumbe huu: "Adamu mimi hapa", akaandika hivyo, alafu akaweka kialama fulani hivi cha kucheka yani kama joking fulani hivi cha kucheka cheka, kile kialama cha kucheka kile akaweka hapo Posh Queen. Kwa hiyo ni watu ambao wanapendana, lakini kingine Posh Queen yeye ndo katika ujumbe huo yeye ndo alianza kuanza mazoea na Harmonize. Yeye ndo alipita katika Insta story yake aka comment pale akaandika ujumbe, lakini Harmonize naye akapita pale. Si unajua Harmonize tena ni mtu ni mwanamuziki, lakini pia anapenda misambwanda, anapenda wanawake ambao wamejali wenye mishepu mikubwa, anapenda sana Harmonize wanawake kama hao. Na ukimwangalia pia Posh Queen ni mwanamke ambaye amejaliwa, amejazia mzigo huo, amefungasha Mombasa, Dodoma. So Harmonize baada ya kuona comment ile pale, naye hakusita akajibu pale, lakini ndo hivyo wakaanza mahusiano sasa kama kawaida, na mpaka sasa hivi wana date, lakini pia wanajionyesha kabisa, na Posh Queen anaonekana kabisa amekufa ameoza, yani amezama hapo kwa Harmonize kwa sababu anampost post, lakini pia anatumatuma ujumbe yani ili watu waendelee kufahamu kabisa, wajue kabisa kwamba bwana hawa watu ni watu ambao wana mahusiano na wanapendana kweli kweli, yani wanapendana sana. So Posh Queen amekufa ameoza kinoma noma kwa Harmonize, lakini Harmonize naye kiufupi naye amekufa ameoza kwa sababu yeye anapenda misambwanda, anapenda mizigo Mombasa, Dodoma. Kwa huyo Posh Queen naye pia amelizika kabisa na enjoy kwa jinsi mwanadada huyu alivyofungasha, licha kwamba ni maumivu makubwa sana kwa DJ huyu, DJ wa Harmonize, lakini ndo hivyo wenyewe wanadeti, wanaishi vizuri kwa sababu wameshakutana wote, wanapendana na maisha yanazidi kuwa mazuri tu kwa upande wao. Lakini Posh Queen yeye anaonyesha kabisa zaidi kwamba anampenda sana Harmonize kuliko kitu chochote, maana katika ujumbe ambao anaoandika katika comment zake ambazo anaziandika anaonyesha kabisa kwamba yeye anampenda kinoma noma Harmonize, yani humwambii kitu, anampenda sana mwanamuziki huyu Harmonize, msanii mkubwa kabisa Tanzania ambaye anafanya vizuri kazi za kimuziki. Ni msanii mwenye kiwango cha hali ya juu, mtungaji bora, mwimbaji bora na msanii ambaye anafanya vizuri Sana. So Poshy Queen humwambii kitu, yeye amekufa ameoza sana hapo. So mahusiano yao yameanza kitambo sana, lakini watu wengi walikuwa hawajui, lakini ndo hivyo sasa, wao wameweza kuweka wazi kabisa kwamba mahusiano yao yameanza mwaka 2017, ni kitambo sana. Walikuwa wanaleta tu kimya kimya, hawakutaka kuweka wazi, lakini sasa hivi wameamua kufunguka kabisa na kuweka wazi kwamba mahusiano yao yalianza lini. Wameamua kuweka wazi kabisa bwana, hawa watu wanapendana bwana, wanapendana kinoma noma. Yani Harmonize ni mwanamuziki ambaye amedeti sana na wanadada wengi, amedeti na Kajala, amedeti na wanawake wengi tu, lakini kwa hapo kwa Poshy Queen naye ameonekana amekufa ameoza. Na ukiangalia uzuri wa Poshy Queen ni mrembo kama ameshushwa hivi, kwanza na rangi nyeupe, mtoto mashallah amejaliwa rangi, shepu ndo hilo limefungasha, shepu la Mombasa Dodoma kubwa kabisa hilo. Harmonize utamwambia nini? Na yeye ndo pigo zake ambazo anazipenda, unadhani utamwambia nini hapo? Kweli kweli amekufa ameoza. Harmonize umwambie kitu kwa mtoto huyo, amekufa ameoza na habanduki kiukweli. Poshy Queen amemkamata kweli kweli Harmonize, habanduki hapa, amekufa ameoza. Wewe unachukuliaje au wewe una maoni gani kuhusiana na uamuzi wa Harmonize ambao ameufanya kudate na Poshy Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wa DJ wake kabisa na Harmonize? Wewe unaonaje, Harmonize yupo sahihi au hayupo sahihi? Au unadhani Poshy Queen yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.